Kwanza nitangulize salamu za pole kwa Watanzania wote kwa ajili ya kuondokewa na mpendwa wetu Edward Ngoyai Lowassa, na hili linadhihirisha kwamba hakuna namna Watanzania tungekwepa kifo cha rais akiwa madarakani, kwa sababu alitangulia Magufuli, sasa amefuata Edward, na wote walikuwa katika kinyang'anyiro kimoja cha urais. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ambavyo sisi Watanzania tungekwepa hiki kifo cha rais akiwa madarakani. Ninachosema Watanzania tu tupeane pole na faraja, lakini tutambue kweli kila jambo lina kusudi la Mungu ndani yake. Kwa kifo hiki ni wazi ni kusudi la Mungu. Kuna watu hata kama tungegoma ama tungefanya namna gani, uwezekano wa kuwakosa ulikuwepo tu. Unajua kila kitu ni majaliwa ya Mungu. Tanzania tuvumilie tu, tuvumilie, tukubali kupitia ugumu huu sasa wa kuondokewa na kipenzi cha watu. Alikuwa ni mwanasiasa fulani hivi mpole mno na mnyenyekevu. Hakuna siku amekaa kubishana sana, hakuwa na midahalo mingi, lakini alikuwa ni mtiifu sana toka kipindi kile hata cha Richmond. Pia ni mtu ambaye alikuwa mvumilivu kweli kwenye siasa. Amevumilia mengi sana, amepitia mengi sana. Hakuna siku tumesikia kitu kanana.